Wenyeji wengi wanaishi nje ya mji,
Yeah, ni kweli.
kwenye maeneo mengi sana.
Nani?
Hadi Mbeya, mi Mbeya na wasiwasi nayo.
Mbeya nayo sasa hivi imevamiwa.
Kuna integration kubwa sana
Mbeya nilishangaa sana.
Mbeya nayo imevamiwa.
kwenye miji mingi sana. Wenyeji wa mji wanaishi pembeni.
Yeah, nje ya mji ya.
Downtown wengi ni wageni, ndio wanaokuja kuwapush wenyeji wasogesogee pembezoni huko.
Na wageni ndo wanaendeleza, yeah, wanakuja kuendeleza mji.
Na wageni ndio wanaishi kwa mazoea. Na wageni sasa hivi ndio wenyeji ndio wanaishi, wageni wanaishi kwa kutafuta, wenyeji wanaishi kwa mazoea, wenyeji sasa hivi wanawatumikia wageni.
Wenyeji wanajiamini.
Wenyeji sasa hivi ndio wanawatumikia wageni.
Yaani mkoa usiokuwa na wageni unachelewa sana kupata maendeleo.
Hata nchi.
Hata nchi isiyokuwa na wageni inachelewa sana kwa sababu mnakuwa ni wale wale.
Wenyewe tumeshazoea, mnaona kawaida.
Umezaliwa nje, unaona jirani ana baiskeli na wewe una baiskeli, mmemaliza yani, unanielewa?
Maisha yanaendelea.
Watoto wanasoma hapo Kaliua shule ya msingi, wote ndio mko pale pale. Lazima ukione kitu unachotaka kukibadilisha.
Alafu mimi siwezi kuosha gari Dar es Salaam. Sinajiona Bon Town wapi?
Unaosha wapi?
Yaani kuliosha mwenyewe. Yaani kuanzisha hiyo biashara nikaosha magari kwa mkono wangu siwezi hapa. Ila naweza kaanzisha hiyo biashara Paris.
Ndio maana yes.
Unaona jinsi watu ndio maana watu wananania
Na Edo, ndio maana watoto wa mjini wengi hawana maisha mazuri. Fanya ki observation kidogo tu, kwa sababu wao wanabakia kwamba unajua yani si kwetu unajua pale nilikuwa Upanga, nimekuwa Magomeni, nimezaliwa Kariakoo, nimezaliwa nini.
Yeah, hawataki yani wanafeki. Wa mjini, wenyeji sisi.
Wanakuja watu kutoka Iringa, wanakuja hapa hapa kwa wewe mtoto wa mjini, unaziona fursa,
Wanaziona fursa.
Wewe umekaa tu unasubiria uitwe chai tayari.
wewe hauzioni yani. Unanielewa? Wanakuja watu hapa kutoka Moshi. Anakuja hapa, wewe si mtoto wa Sinza, anakuja kutoboa hapa. Mtoto wa Sinza inabidi ukae chini uzungushiwe raundi kidogo, unywe bia mbili tatu, urudi nyumbani ukalale yani. Unanielewa? Kwa sababu ya huo umjini. Wageni mara nyingi wanakuja na jicho la kutazama fursa. Mimi wanawaambia watu, Kaliua pale nikienda pale nyumbani kwetu, kuna wageni pale wana maisha, watoto wa pale sisi wazawa huwezi kutia mguu.
Hamuingizi mguu.
Yes.
Yeah.
Wamekuja pale wageni, unajua mimi nimesoma Kaliua sekondari. Ndio nini?
Ndio
Inasaidia nini?
Inakusaidia
inakusaidia nini?
Shusha ghorofa.
kitu gani yani? Unajua hapa mlikuwa mnapita hapa ulikuwa ni msitu hapa ndio nini?
Ndio nini?
Haisaidii kitu chochote yani.
Baba Levo?
Wageni mara nyingi wanakuja kuzitazama fursa ambazo wageni kwenye wenyeji kwenye maeneo mara nyingi sana huwa hawazioni.
Kuna wale wa nyumba za urithi zile haziuzwi. Unakuta nyumba zimekuja yani magorofa, mahoteli, manini, kiko kijumba cha udongo katikati hakiuzwi.
Na anayesababisha mtu auze nyumba za urithi au nyumba ya urithi iuzwe ni mtu aliondoka kwenda kujitegemea.
Wenyeji.
Ameenda Arusha, ana manani yake, sasa anasema pale hapo nyumbani mnafanya nini?
Kashapata
Anasema hapo nyumbani mnafanya nini? Sababu yeye haishi pale, haona advantage ya kuishi pale. Anasema bora pauzwe. Anakwambia kabisa bora pauzwe. Kwa sababu kuna mtu pale unakuta dada yake ana watoto na mume yuko hapo hapo, shemeji yule.
Mgawane. Na watoto wanazalia hapo hapo.